Yes bana, ladies and gents, once again, mambo ni aje, mambo ni vipi? It's your boy Get Wise. And today bana, in case kama wewe utakuwa ni mtu ambaye unapenda sana kufuatilia issue za burudani ama upo sana kwenye social medias, utakuwa ushakutana na story ya moja kati ya wasanii lakini pia producer ambaye amekuwepo kwa muda mrefu kwenye game, lakini pia ameweza kufanya makubwa katika industry ya music Tanzania. Hapa namzungumzia Bob Junior, mmoja kati ya producer ambao walifanya vizuri sana kipindi ana record label yake. Of course alikuwa na studio yake ilikuwa inaitwa Sharobaro Records, and of course pale wamepita kina Diamond Platnumz, amepita Alikiba pia, ushanifahamu vizuri. So ni moja kati ya watu muhimu sana katika industry ya Bongo Flava, Bob Junior, mtu maarufu. And of course in case kama utakuwa hujasikia nyimbo yake hivi karibuni, ndo mshikaji ambaye alitengeneza wimbo wa Nichum, and of course katika ile video vixen alikuwa ni Lulu ambaye tunamfahamu ni moja kati ya artist wakubwa sana katika swala zima la Bongo Movie Tanzania. So ujamaa zimeonekana baadhi ya interviews kibao tu akiwa ana matatizo ya moyo pamoja na jicho, and of course wasanii wenzake wameanza kumchangia, na hii kitu ililetwa na mtu na bishosto kuitwa Gigmani, ambapo alitengeneza content na kutuambia kwamba design fulani kama watu wamemsahau Bob Junior, design fulani kama hawaoni kinachoendelea, na kutuambia kwamba Bob Junior anaumwa. So medias zikamfuata Bob Junior na kufanya naye interviews, na ikaonekana kweli mchizi ana shida moyo, lakini pia jicho lake lina matatizo, so anahitaji pesa ambayo itamsaidia yeye kwenda kufanya upasuaji ama kupata matibabu, and of course hiyo itakuwa ni nje ya nchi ya Bongo Tanzania. Lakini siku kadhaa ama miaka kadhaa, and of course ni muda kidogo umepita, Bob Junior alifanya interview na Diva, mmoja kati ya watangazaji wakubwa pia kutokea Tanzania, kwenye show yake ya Lavidavi, and mmoja kati ya swala ambalo aliulizwa ni kuhusiana na kipato chake, na Bob Junior akatuambia katika wasanii Tanzania akitoka Diamond Platnumz, anayefuata kwa mtonyo mrefu ni yeye Bob Junior. And Diva akajaribu kumuuliza labda una shilingi ngapi kwenye akaunti yako na nini, akasema kwa haraka haraka, imagine, kwa haraka haraka nina kama bilioni 5 kwenye benki account yangu. Ushanifahamu vizuri. And of course bilioni 5 ni hela nyingi sana kitanzania, bilioni 5 za Kitanzania ni hela nyingi sana kwa maisha yetu ya Tanzania. So alituambia kwamba yeye ni miongoni mwa wasanii wenye pesa, and of course baada Diamond Platnumz anafuata yeye. So inaonyesha kwamba mchizi alituaminisha kwamba ana hela. So tunajua kwamba Bob Junior alikuwa ni msanii, and of course alifanya vizuri katika baadhi ya ngoma, lakini pia alikuwa na studio recording kwa ajili ya kurekodia nyimbo, lakini sio studio ambayo inafanya vizuri sasa. Hata hits ambazo tunazisikia hazitoki pale. Watu wakaanza kujiuliza how come jamaa anatoa wapi hizo hela, lakini you never know, watu wana mishe nyingi sana hapa mjini, pengine ameachana swala zima la music na nini, anafanya vitu vyake ambavyo hajaamua kuviweka public and we don't know. Lakini point inakuja leo, unapata matatizo, unaugua, huwezi kujitibia, unahitaji kuchangiwa pesa na Watanzania ambao uliwaambia una utajiri wa bilioni 5. Akitoka Diamond Platnumz wewe unafuata kwa kuwa na hela nyingi hapa Tanzania. This time around unaitisha interviews, unaomba msaada, unajaribu ni kama unatia huruma. Of course tunahitaji kusaidiana kama binadamu, lakini back in the days ulituambia uko vizuri kwenye swala zima la economical. This time around umepata matatizo, umekuja unatuambia unahitaji support kutoka kwa Watanzania, kitu ambacho kinakuwa kinatengeneza confusion kwa watu, kwa sababu kuna time watu wanakuwa wanaona kama wasanii ni watu ambao wana fake sana life, kitu ambacho inapofikia swala zima la kuhitaji msaada ama kusaidiwa kunakuwa kuna ugumu, kwa sababu watu wana refer kila ambacho ulituambia back in the days kwamba wewe una hela nyingi, bilioni 5 sio hela ndogo. This time around ni hela ambayo haifiki hata 1B ambayo unahitaji kwenda kufanyia operation huko nje ya mipaka ya Tanzania, unaitisha hela ama unaomba msaada kwa Tanzania. So ni kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba Bob Junior ile interview alisema uongo, alifake life, na this time around vitu vimekuja katika uhalisia, amepata matatizo na inabidi Watanzania waingie gharama kuweza kumchangia. Kuchangia sio kitu kibaya, lakini kufake life na kutuambia uko vizuri economical then unapata matatizo, unahitaji msaada kutoka kwa Watanzania, hapo ndo tatizo lilipo. So hii inatoa picha gani? Ngoja nikwambie, mmoja kati ya vitu ambavyo wasanii wanapaswa kuwa makini ni katika kizazi hiki. Kumbuka tupo kizazi ambacho kimeendelea sana katika swala zima la technology, Lakini pia tupo kizazi ambacho watu wamesoma, wapo educated, wana elimu, wanaelewa vitu. Kuwadanganya watu inawezekana ni rahisi kuwadanganya, lakini kuendelea kuwafanya ni wajinga kwa muda mrefu ni kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu this time around kuna social media ama I mean, social media of course ni kitu ambacho wakisahau. Unaweza kuongea kitu labda kimasiala ama kwa wakati huo unatafuta trending na kiki, lakini mwisho wa siku iko kitu ndo kinakuja kukuhukumu kwa miaka ya baadaye. So wasanii inabidi wawe makini sana na social medias, especially wanapoenda kufanya interviews, wanapoenda public, wanapoamua kupeleka kitu ama content kwa ajili ya watu. Watu wanaweza wakasahau, lakini the point inafika, inabidi wewe interact na watu, watakumbuka kile ambacho uliwahi kukisema kuhusiana na iko kitu. Wasanii inabidi tu ifike point ambao tuache kufake life. Ishi maisha yako ya kawaida, na Watanzania ndo hao ambao kwanza inabidi wanunue kazi zako. Watanzania inabidi waje kwenye show ambayo utakuja kupiga, wanunue tiketi. So mabosi zako ni Watanzania, watu ambao wanakupa wewe hizo hela ambazo unazo ni Watanzania. So sanaa yako unatakiwa kuwa real tu kwenye maisha yako. Unaweza ukatengeneza brand tukatai, lakini usitengeneze mazingira ambayo unataka kuiambia jamii kwamba ushafanikiwa, una kila kitu. The moment uhalisia unakuja ku click, unakuja tena kwenye jamii unatengeneza confusion. So ishi tu maisha yako, kwa sababu mwisho siku watu watakupenda kama jinsi ambavyo wewe ulivyo. Na mwisho siku Watanzania wanapenda sana sanaa yako na sio kuhusu wewe. Una haja ya kufeki, una haja ya kutuambia unamiliki hiki na hiki au una utajiri kiasi hiki, na mwisho siku ni kitu ambacho wewe una, ni kitu ambacho kinapunguza credibility. Chukulia mfano, kuna watu walikuwa wanamheshimu sana Bob Junior na waliamini pengine hizo hela kweli anazo. This time around anakuja kuonekana ni mtu ambaye anaomba msaada. Kitu kingine, labda kuna mzazi sehemu ana mtoto wake ana kipaji cha kuingia katika mziki ama anatamani kuimba, anaona kwamba kuna wasanii wana mieusho kama hii, leo anasema hivi, yani leo tajiri, kesho anamka maskini, kitu ambacho make sense. Kwa hiyo wanazidi kuifanya industry ya burudani ama mziki kwa ujumla kuonekana kwamba ni mieusho, na watu wanaofanya kazi katika hii industry ni watu ambao hawapo serious, hawapo matured, hawajui nini wanataka, kitu ambacho sio kweli. Kuna watu ambao wako very serious katika industry ya music. Kuna watu ambao wanafanikiwa kweli katika industry ya music. So ili kutengeneza picha nzuri ama image safi huko nje ama mtaani, inabidi wasanii waishi katika uhalisia. The moment unapata matatizo, Watanzania wanakuwa ni rahisi kukusaidia kwa sababu wewe wanakufahamu moja, lakini pili, wewe wanajua kwamba ni mtu ambaye unaishi katika uhalisia. Ushanifahamu vizuri. Ndio maana kuna watu wengi tu walifanya interviews ambao walikuwa hawajulikani, wana matatizo makubwa, matatizo yao yakaonekana na Watanzania wakawasapoti. Lakini wewe ulituambia this una hela, sasa hizi huna hela, kitu ambacho kinatuchanganya. So hii ni funzo kwa wasanii ambao wapo kwenye game, kwa ambao wanajitafuta na kwa ambao wako hapo kwenye peak. Inabidi utengeneze mazingira ambayo kesho na kesho kutwa unapata matatizo, Watanzania hawashangai. Ushanifahamu vizuri? Yani inakuwa sio story kwa kusaidia wewe. Kwa sababu saizi Bob Junior watu wanarejea ile interview, yani badala ya kuwaza kumsaidia wanawaza zile bilioni 5 zimetumika kwenye nini? Zile bilioni 5 zimeendaenda vipi? Kitu ambacho sio sawa. Kwa hiyo artists inabidi wawe makini na kile ambacho wanakisema, kwa sababu kitakuja kuwahukumu siku moja. And big point hapa ni kwamba waache ku fake life na waishi uhalisia. So, ebana, leo The Checkpoint tulikuwa tunatazama jinsi ambavyo ku fake life kwa artist inaweza ikatengeneza matatizo makubwa sana, na pale ambapo atakapokuwa anahitaji msaada kutoka kwa Watanzania inaweza kuja kuwafelisha kwa sababu walitudanganya sana ama waliongea uongo mwingi. Mimi naitwa Godwise. Shout out to my man anaitwa Kaju Master behind the camera in The Checkpoint kutoka News Updates Media. And of course this is how we do. Una chochote ambacho unataka kutushauri, kutuambia ama kufanya kazi pamoja na sisi, drop up kwenye comment section. Itakuwa ni kizazi for now. Sina la ziada until the next time.